Vizazi vyote vinapangana kwa kuishi. Zamani za kale watu walikuwa wajue kujenga manyumba, walikuwa wanalala chini ya mamiti, wakianza jenga manyumba za mayani. Baada ya hapo watu akili kendi kuna evoluer, wakianza jenga manyumba za mzuri, wakianza ishi kibinafsi kwa famille, kwa mutu na watoto yake, saa manyama za mupori. Kuki naenda na watoto yake, mbuza naenda na watoto yake, simba naenda na watoto yake, na sisi tunafika kwenye tunatembea na watoto wetu na kuishi kibinafsi. Na njo famille, kila mtu mu quartier yake, kila mtu mu famille yake, na njo ile iliwahi bambukizia vita. Mukiendelesha kuna maisha yengine ya kuchanger vitu mwa hiyo maisha mulikuwa munaishi. Tuko nasemea watu wa zamani pale. Kisha hapa kwa sasa tumezaliwa sisi, tumekuta kuna mtu aliwahi tengeneza makuta ili tupashe kuuziana vitu. Zamani ni kwa shanje kushanje ku vitu, kwa leo ni kuuziana kwa pesa. Kama una pesa hauwezi kula na hauwezi ishi ndani ya hii dunia. Sasa sisi tunawaletea maisha mapya. Hiyo maisha mapya ni wakati mumejenga dunia ya wenye ya watu wenye hawauzake na hawauzishake, ya kupita kila mtu anatwala. Hiyo maisha tutaipanga vizuri kwenye kila mtu kenye anahitaji atakipata mbele ya kukitafuta. Leta munielewe, mtu mwenye aliwahi leta makuta mulimuitikiaga kezileta mudunia. Mimi minapishana na ule mtu wa pesa. Mimi ni kila mtu apite atwale, kila mtu apite aende kumoto ya bure, mukisha achililia vyote, kila mtu apite atunziwe bure akigonjwa. Maki gizi twakutananisha hiyo dunia na njo kuingia hiyo maisha mapya ya akili yenye ina ugomvi na matatizo. Hizo shida zinakuja kwa sababu kila mtu anaitika akwe na kwake na vyake. Hiyo kwako na vyako, hiyo kwangu na vyangu, na ule sie wote, hiyo njina cree vita monda nji. Kama hauna kwako na vyako, vita haiko. Utafia na moto nini? Hakuna. Hamutafia shamba, hamutafia chakula, hamutafia banamuke, hamutafia nini na nini. Bandugu bapenzi, nyie bote kwa umoja, pombe mukitengeneza nyie bote mumezikunywa bure. Mukijenga nyumba mumejenga mbio, Hamuna kuvunjika. Kila kitu kiwa kwa umoja kwa watu yote. Hakuna mtu ataikala pembeni ya vitu, hakuna mtu atateseka ndani ya hii dunia. Me mafikiri ndiye inatuua, kwa sababu tunawaza zamani, tunawaza maisha ya kesho, tunawazia watoto wetu wataishi namna gani. Unajikuta tuko na mawazo mengi mukichwa, haitupe furaha kwa sababu tunapenda tujikusanyie kwa vitu. Napenda tujenge dunia kwenye kila mtu atakuwa mwema kwa mwenzake. Mwa hii dunia hauna wema, hata uongoze, hata ukuwe nani, utapata bahadui. Hata ukuwe na nyumba yako utapata bahadui, hata Mungu utapata bahadui. Mimi nakuja kwa kuwafundisha ili muelewane na niwaoneshe jinsi mtajenga hiyo dunia itakuwa mzuri kwa watu wote waliye ndani ya dunia. Kwenye mtu anaikali kwa ikala kuvitu asha patoka zamani, aisha enda fasi nyingine. Kwenye mtu anaikala pembeni ya chakula aisha maliza piga, asha toka pale zamani. Kwenye mtu kona churuza, hata churuza tena, Atakuwa kutia pale na natoka pale, mwingine akiye kamata. Bandugu wapenzi, munielewe, mimi sikie pambana na nyinyi, mimi nakia bafundisha ili mubadilishe dunia kuwe mzuri. Kama munapenda siko na bakaza, kama mupendi haina shida. Mie yangu tu mimi napenda mubielewe na mubijue kama munaweza jenga hiyo maisha ndani ya dunia. Bye bye.